Lakini kwa mfano kuna mchezaji kama Ahoua yule wa Simba, ilikuwaje kucheza Singida Black Stars?
Oh.
Eh.
Ilikuwaje kucheza Singida Black Stars? Na tulishaenda sokoni, tulishafanya mazungumzo, lakini ndio hivyo, kwenye vuta ni kuvute, kuna muda mna compromise, Simba anafanikiwa. Walivyofanikiwa kwa Ahoua, tukaenda kufanikiwa kwa Josephat Arthur Bada.
No.
Nao walikuwa wanamtaka.
Yes.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kipindi cha usajili, kila mtu anaenda sokoni anahitaji quality, mnakuja mnakutana kwa nani mwenye kisu kikali anakula nyama.
Sawa, scout yenu ni nani Masanza? Maana scout yenu bwana ana jicho.
Sisi scouting yetu, bao la asubuhi bosi ananisikiliza hapa.
Kwanza kuchongea.
Sijui itanichongea. Sisi tuna scouting team ambayo iko very active. Haina mtu mmoja. Lakini kusema ukweli, katika mpira wa Tanzania hakuna mtu mwenye jicho kali la kuspot wachezaji wazuri kama Dokta.
Wow.
Mheshimiwa Ni mmoja wa watu ambao tunawatumia sana kwa ushauri, especially kwenye mambo ya football, kwa sababu anajua sana football, ana jicho zuri na ana uwezo mkubwa sana wa kufahamu.
Mwigulu Nchemba.
Yule jamaa mpaka mimi kuna siku nikamwambia boss, wewe boss unawezekana ukawa wewe. Wewe unawezekana ukawa ni kocha, sema hujasomea tu kocha.